Ahlan wa sahlan, msikilizaji wangu, karibu katika uchambuzi wa tamthilia Wema Hauozi, tamthilia ambayo imeandikwa na Gwiji Garacha Timothy M Arege. Mimi ni mwelekezi wako Bwana Charles Mugo. Basi msikilizaji wangu ama msikilizaji wetu, iwapo umeweza kufurahishwa na matini zetu, tunakuomba basi uweze kubonyeza alama ya kengele hapo, na kwa heshima zako utaweza kupata video zetu kila wakati tunapoziweka mtandaoni. Karibu tuweze kuangazia mtiririko au ploti au matukio yalivyopangwa katika sehemu ya nne. Onyesho ni la kwanza, na ni kwamba ni ya dhuhuri na Mambula na Temba wanakutana mkahawani, wanakunywa chai kwa kitafunio, na Temba anamuuliza huyu Mambula, wiki yako imekuwaje? Hebu ni basi niambie wiki yako imekuwaje? Na Mambula anasema kwamba inampeleka vizuri, lakini Temba anamwambia Mambula kwamba watamrudisha kazini. Temba anasema halmashauri iligundua kwamba kosa lilifanyika. Anasema basi nina habari nzuri kwako, nimesikia kwamba watakurudisha kazini. Huyu Mambula basi anauliza kwa msingi gani, ama anauliza kwa misingi gani hiyo ambayo watanirudisha kazini. Temba anamwambia halmashauri imegundua kwamba kosa lilifanyika katika ile hali ya kumwachisha kazi. Ni jambo ambalo linazungumzwa hapo. Mambula anasema hamna hata pole baada ya kufanyiwa madhila. Anasema hawana hata pole ya kunipa. Temba anamwambia labda watafanya jambo, ninajua hilo ni nadra kutoka kwa wenye nguvu. Kwa hivyo Mambula anaambiwa na huyu Temba kwamba asitaraji labda pole kila wakati, kwa sababu huenda labda ikawa ni jambo gumu kutoka kwa hawa watu ambao wanajiita wakubwa. Temba anamshauri rafikie arejee kazini ili aweze kusaidia familia yake. Anamfahamisha kila siku uhitaji ni mtumwa. Anamwambia Mambula, pole haiponyi jambo, japo ni muhimu. Wewe rejea kazini kama zamani. Anamwambia kwamba una mke na mtoto wanaokutegemea, hata mwenyewe unahitaji pato walau ndogo la kujikimu na familia yako. Kumbuka mnyonge hana haki. Sasa ni Temba anamkumbusha Mambula kwamba mnyonge hana kazi, wewe rudi kazini, una mke na una mtoto ambao wanakutegemea, kwa hivyo rudi kazini. Mambula anasema kwamba atawazia hilo, lakini anasema kwamba ana tatizo kurudi kazini, kwamba amekwisha kuhukumiwa na kuhaibishwa, yani kwamba aliweza kuona aibu. Sasa anauliza kwamba nitarudije mimi sasa kwa sababu nimeweza kupata aibu kubwa hapo waliponifurusha, nitafanyaje? Nishapata aibu kubwa pale. Lakini Mambula anasema kwamba amepata ajira na shirika moja la kibinafsi. Ni jambo ambalo linaonekana katika ukurasa wa 41. Anasema si uongo Temba, ila tayari nimepata ajira na shirika moja la kibinafsi. Temba anashangaa kwa nini rafikie ana sita sita kuhusu kurudi kazini, ila Temba anamjulisha kwamba iwapo hatarudi kazini basi huenda akapoteza mshahara wa kipindi kizima alichokuwa amesimamishwa. Anamwambia hamna lililoharibika, tayari mzigo uliokuwa moyoni umepungua kwa kubainika kuwa sina hatia. Kuhusu kurejea kazini, utanipa muda, ninahitaji muda. Sasa ni Mambula anasema kwamba anahitaji muda ili aweze kutafakari, aweze kuwaza, sasa aone kwamba atarudi kazini. Lakini kumbuka katika maelezo yake anasema kwamba alihaibishwa ama aliaibishwa na anaona kwamba itakuwa ni vigumu kurudi kazini. Ila huyu Temba anamkumbusha kwamba ana majukumu na kila wakati mtu ambaye ana majukumu kwa kweli ama kwa njia moja nyingine, yeye huwa ni mtumwa. Ana mtoto, ana mke hapo ambao ana mahitaji. Temba anamjulisha kwamba iwapo hatarudi kazini basi ataweza kupoteza huo mshahara na ni jambo ambalo amesema ataliwazia. Temba anamwambia basi chaguo ni lako, iwapo basi utaona ni vizuri kuhakikisha unarudi kazini, Wewe ndiye ambaye utaamua jambo hilo la kurudi kazini. Lakini Temba anaamua kuondoka, anamwambia lazima niwahi kazini. Sasa kazi kwako ndugu yangu. Aha, sasa huyu Temba tunaona anaondoka, anaenda kushughulika na kazi ya kwake, na anamuacha huyu Mambula akimwambia sasa wewe kazi kwako, sasa mimi ninaondoka. Onyesho hilo linatamatika wakati tunaona kwamba Temba anaondoka na Mambula anasimama sasa. Anasimama labda anajitayarisha kufanya jambo lingine ama labda pia kuondoka. Katika hali ya kukamilisha sehemu hii ya nne onyesho la kwanza, labda tuangazie tukio labda mahususi ambalo limetokea ni kwamba Temba wanakutana na Mambula na ni mkahawani, na Temba tunamwona anafanya kadri ya uwezo wake kumshauri huyu Mambula kisha kwamba anarudi kazini ama akubali kazi aliyopewa ili aweze kukimu mahitaji ya familia ama kujikimu pia yeye mwenyewe. Lakini tunaona kwamba huyu Mambula anasema ni jambo ambalo ataliwazia. Hivyo ni jambo ambalo tutaweza kuona labda katika onyesho ambalo litafuata, iwapo huyu Mambula ataweza kukubali kurudi kazini. Ni jambo ambalo limedhihirika hapo. Basi tunapokamilisha matukio hapo katika hilo onyesho, ni kushauri basi uendelee kuungana nasi hadi wakati mwingine. Mimi ni mwelekezi wako Bwana Charles Mugo, asanteni. Basi msikilizaji wangu ama msikilizaji wetu, iwapo umeweza kufurahishwa na matini zetu, tunakuomba basi uweze kubonyeza alama ya kengele hapo, na kwa heshima zako utaweza kupata video zetu kila wakati tunapoziweka mtandaoni.